Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport zile zinazo trending kupitia Global TV Online. Mimi ni sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Cristiano Ronaldo jana alianza kwa kishindo fainali za kombe la dunia baada ya kupiga mabao matatu yaliyosaidia timu yake ya Ureno kutoka sare ya mabao 3-3 na Hispania katika pambano kali la kundi B iliyochezwa usiku wa kuamkia leo Jumamosi mjini Sochi. Pambano hilo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kwa kuwa lilikuwa na mambo mengi, kwani Ronaldo alikuwa anacheza dhidi ya nchi ambao wanatokea waajiri wake, nazungumzia Real Madrid, na pia vigogo Hispania na Ureno ni majirani barani Ulaya. Kufuatia sare hiyo, timu hizo zimegawana pointi na kutakiwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Morocco na Iran ili kukata tiketi ya kucheza kwenye mtoano. Ronaldo mwenye umri wa miaka 33, ambaye wadau wengi wa soka wanaamini ndio zitakuwa fainali zake za mwisho, aliifungia timu yake mapema dakika ya 4 kwa njia ya penalty. Penalty hiyo ilisababishwa na beki wa Hispania Nacho ambaye alimfanyia rafu Ronaldo kwenye eneo la penalty kufuatia presha ya Ureno katika dakika za mwanzoni. Bao hilo liliizindua Hispania ambayo ilianza kwa kusuasua, ukizingatia imo kwenye msukosuko kufuatia kutimuliwa kwa kocha wake Julen Lopetegui siku chache kabla ya mechi ya jana. Hispania ilianza kumiliki mpira zaidi na kuonyesha Ureno na ingeweza kusawazisha katika dakika ya 16 baada ya shuti kali la David Silva kugonga mwamba kufuatia kazi nzuri ya Andres Iniesta kwenye wingi ya kushoto. Presha ya Hispania ilisababisha Ureno kurudi nyuma kujihami na ilizaa matunda katika dakika ya 24 baada ya Diego Costa kusawazisha kufuatia kumzidi nguvu beki mtata wa Ureno Pepe na kupiga shuti kali lilotinga wavuni. Bao hilo liwavuruga Ureno, lakini ilipata bahati baada ya kupata bao la pili mnamo dakika 44 baada ya kipa wa Hispania David De Gea kutema wavuni shuti kali la Ronaldo. Hata hivyo, kibao kiligeuka kipindi cha pili, kwani Hispania ikicheza soka la pasi za hatari ilipata mabao mawili katika muda wa dakika 3. Costa aliifungia Hispania bao la pili katika dakika ya 55 baada ya kuweka mpira wavuni wa shuti kali karibu baada ya kuunganisha pasi ya kichwa ya Sergio. Nacho naye alifuta makosa yake baada ya kusababisha penalty baada ya kufunga bao la tatu la Hispania katika dakika ya 58 lililofunga mwamba na kuingia wavuni. Hata hivyo, wakati kila mtu akiamini Ureno ilikuwa imelala na ukizingatia ilicheza hovyo katika kipindi cha pili, lakini dakika ya 88 Ronaldo alisawazishia Ureno kwa mpira maridadi wa faulo. Katika hatua nyingine, wawakilishi wa Afrika Misri na Morocco kwenye fainali hizo walianza vibaya jana baada ya wote kujikuta wakifungwa bao 1-0 katika dakika za lala salama. Misri ililala kwa Uruguay kwa bao moja lililofungwa katika dakika ya 90 na Jose Gimenez katika mechi ya kundi A, wakati bao la kujifunga la Aziz lilisaidia Iran kuibuka na ushindi kwenye mechi ya kundi B. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.